Za Jumatatu, mtazamaji wangu, karibu katika kipindi chako cha wiki hii na Bwana kutoka Prayer Partners. Katika siku ya leo tuangalie maneno machache, tujifunze maneno machache, hasa lile ambalo linamuhusu Mungu pamoja na Bwana. Je, Bwana na Mungu ni nafsi mbili tofauti? Biblia inasemaje? Ni vizuri tukamjua Mungu wetu. Tukimjua vizuri zaidi, itaboresha zaidi mahusiano yetu sisi na Mungu wetu wa mbinguni. Tunasoma katika kitabu cha Isaya 45 na lile fungu la 5. Isaya 45 fungu la 5 linasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Anasema zaidi yangu mimi hapana Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu yeye Bwana anasema hakuna Bwana mwingine isipokuwa yeye, na anasema zaidi yake yeye hapana Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Bwana. Lakini tukienda kwenye kitabu hicho cha Isaya 43 na lile fungu la 11, anasema mimi ni Bwana, kando yangu hakuna mwokozi. Kwa hiyo tunaona uhusiano hapa kati ya Mungu, kati ya Bwana Mungu na Mwokozi. Isaya anatuonyesha Mungu huyo huyo ndiye Bwana, huyo huyo ndiye Mwokozi. Lakini Isaya 43, nampenda sana Isaya, na Mungu alimpenda sana, akamwonyesha mambo mengi sana kuhusu yeye mwenyewe Mungu wa mbinguni, kuhusu necha yake. Katika Isaya kitabu cha 43 na lile fungu la 8, Biblia inasema mimi ni Bwana ndilo jina langu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe jina la Mungu ni Bwana. Katika Isaya 45 fungu la 5 tumeona kwamba Mungu anasema yeye jina lake ni Bwana na kando yake yeye hakuna Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye Bwana. Kwa hiyo hapa tunaona tayari kwamba wale ambao wanajaribu kumtenga Mungu pamoja na Bwana, nadhani wanapaswa kuisoma vizuri Biblia. Katika kitabu cha Zaburi 124 na lile fungu la 8, mtunga Zaburi Daudi anasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo yeye msaada wake uko katika Bwana ambaye ndiye muumba wa mbingu pamoja na nchi. Sasa ni muhimu sasa tumfahamu huyu Bwana ambaye ndiyo aliyeumba mbingu na nchi. Katika kitabu kabla ya kwenda huko, kabla ya kwenda hapo, labda tuangalie tumjue Bwana Yesu zaidi kwanza, ambaye anakuja hapa duniani. Katika Isaya 9 na fungu la 6 linamtaja Bwana Yesu Kristo kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Linamtaja kwamba yeye ni Baba wa milele. Sasa mafundisho mengi ya watu wengi wanavyotafsiri huwa wanamtenga Yesu Kristo Baba pamoja na Mungu. Lakini tunaona hapa Isaya anaandika tena waziwazi kabisa kwamba huyu mtoto ambaye anakuja kuzaliwa, na aliandika zaidi ya miaka 500 kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa hapa duniani. Anasema huyu mtoto ana uweza wa kifalme mabegani mwake, kwamba ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Kwa hiyo hapa huyu mtoto ambaye anatabiriwa ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, Isaya anamuita Mungu mwenye nguvu, anamuita Baba wa milele. Katika kitabu cha Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3, Tunasoma hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anasema huyu neno, kitabu cha Isaya ukisoma, Yohana 1 fungu la kwanza hadi la 3, anasema vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo, yani neno huyu ambaye ni Mungu, pasipo huyo hakuna chochote kilichofanyika ambacho kingefanyika. Na pia anasema kwamba alikuja, alichukua mwili akakaa kwetu na sisi tukauona utukufu wake. Kwa hiyo huyu neno, huyu Bwana, huyu Mungu ndiye ambaye alichukua mwili akaja akakaa na watu wake anaowapenda sana, wanadamu. Ndio anasema kwamba huyu ndiye aliyeumba vitu vyote. Yohana anatuambia, anasema bila huyu Yesu, bila huyu neno, hakuna chochote kilichofanyika kingefanyika isipokuwa kupitia kwake. Lakini hebu tuongezee fungu la Wakolosai 1 na fungu la 16 ambalo linasema yeye anashuhudia Wakolosai kwamba vitu vyote vya mbinguni na vya duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ameviumba huyu Yesu Kristo aliyekuja hapa duniani. Sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Na hapa labda nisisitize jambo kwamba ukitaka kusoma Biblia, omba kwa dhati. Biblia huwezi ukaisoma kama kitabu cha hadithi. Na kuna mapokeo mengi sana ambayo tunapewa. Lakini ukitaka kujua, kwa sababu wewe haukuwapo miaka 500 iliyopita, miaka 2000 iliyopita hukuwapo, lakini Mungu alikuwapo. Sasa ukitaka ujue yaliyotokea kule, ukitaka kuwa na uhakika, nenda kwa Mungu kwa dhati kabisa, atakufunulia tena katika neno lake. Lakini msingi wa imani yetu unaanza na uumbaji. Sasa tumeona kwamba aliyeumba vitu vyote, Biblia inashuhudia kwamba ni Yesu Kristo. Ndipo sasa tunaenda kusoma Mwanzo 1 na fungu la kwanza ambalo linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kama Yesu ndiyo muumbaji, anashuhudiwa kwenye Biblia, Yohana anamshuhudia mwanafunzi mpendwa, lakini Paulo pia katika Wakolosai hapa anamshuhudia. Basi maana yake ni kwamba huyu ambaye Musa anamshuhudia katika Mwanzo 1 fungu la kwanza ndiyo Yesu Kristo. Na huyu ndiye ambaye alitembea na Musa. Ndio maana Yesu alisema Musa aliandika habari zake. Katika kitabu cha Mathayo 15 na lile fungu la 9 alisema Yesu Kristo alisema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yapo mafundisho ambayo yanamtenga Mungu pamoja na Yesu Kristo. Kwamba mwana ana nafsi tofauti pamoja na Baba. Yapo mafundisho hayo yanaendelea sana, lakini Biblia iko wazi kabisa, iko wazi kabisa. Na hata Bwana Yesu Kristo alikiri kabisa kwamba yeye ni Bwana. Na tumeona kwamba hapa Mungu anajitambulisha kwamba yeye jina lake ni Bwana. Na Yohana ambaye alikuwapo huko nyuma kabla yetu sisi na alitembea na Yesu yeye mwenyewe, yeye Yohana tena ndio alikuwa mwanafunzi aliyependwa sana, alikuwa anatembea pamoja na Yesu. Na Bwana Yesu Kristo akiwa msalabani Akamkabidhi mama yake. Na tangu siku hiyo pale msalabani, Yohana akawa anaishi na Mariamu mama wa Yesu. Anamshuhudia Yesu Kristo kwa sababu yeye alikuwa naye, kwamba huyu Yesu Kristo ndiye aliyeumba vitu vyote. Asingekuwapo huyu Yesu Kristo, kusingekuwa na chochote kilichoumbwa. Anamshuhudia Yohana, mimi ni nani ambaye nimezaliwa juzi tu hapa? Nimbishie Yohana ambaye anashuhudia namna hiyo. Isaya ambaye miaka 500 kabla Yesu hajazaliwa duniani, yeye anasema kwamba huyu atakayezaliwa hapa ndiye Mungu mwenye nguvu, tena ndiye Baba wa milele. Wewe ni nani ambaye unakana kwamba Yesu Kristo sio Baba wa milele, ilhali Biblia inashuhudia na inasema? Ndio maana hapa tunaonywa katika Mathayo 15 fungu la 9 kwamba nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kuna theories nyingi ambazo wanadamu wanazitengeneza. Nachukua kafungu kamoja kana wala hata hakana uhakika, anakaunganisha, anatengeneza theory, anafundisha. Lakini Biblia iko wazi na neno hili hapa. Lakini kitabu cha Mathayo 11, lile fungu la Mathayo 11 fungu la 25 mpaka la 27 inasema, wakati huo Yesu alisema, ninakushukuru Baba. Yesu alimuita Mungu wake Baba, alimuita Mungu, alimuita Baba, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa kielelezo chetu sisi wanadamu. Na pale ambapo malaika Gabriel alipomuijia Mariamu kumwambia kuhusu ujauzito atakaoupata, alimwambia Roho Mtakatifu atakujilia juu na utapata ujauzito, na hicho kitakachozaliwa huko ndani kitaitwa mwana wa Mungu, mwana wa aliye juu sana, kitaitwa mwana wa Mungu. Yesu Mungu anapokuja hapa duniani ili aweze kukaa na sisi na sisi tukakaa naye, sio kama vile ambavyo angekuja na nguvu na utukufu wa Mungu, ili baadaye atufundishe, ili baadaye atuokoe. Alipaswa Mungu yeye kuwa mwanadamu ili tuweze kukaa naye, atutie moyo na kutufundisha na kutuambia nitakuja tena niwachukue ili nilipo mimi na nyinyi muwepo. Kwa hiyo akaitwa mwana wa Mungu kwa sababu amezaliwa na ule ujauzito ameupata kutokana na kuvuviwa kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa muujiza wake akapita katika mwanamke ili azaliwe kama mwanadamu. Sasa akasema, nakushukuru Baba wa Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha mambo haya wenye hekima na wenye elimu, na ukawafunulia watoto wachanga. Katika fungu la 26, naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. 27, nimekabidhiwa vitu vyote na Baba Mungu na Baba yangu, na hakuna mtu amjuae mwana. Hapa sasa ndio nitamani upajue. Hakuna mtu amjuae mwana isipokuwa Baba, wala hakuna amjuae Baba isipokuwa Mwana, na mtu yeyote ambaye Mwana anapenda kumdhihirisha Baba. Kwa hiyo jambo ambalo tunapaswa kulijua ni kwamba ili sisi tuweze kumjua Baba inabidi tufunuliwe na Mwana. Maana yake ni nini? Kwamba Bwana Yesu Kristo, ili wewe uweze kumjua Baba, Inabidi yeye mwenyewe akufunulie. Ndio maana ninasema tunapokuwa tunaisoma Biblia, ili tuweze kuielewa, tunapaswa kuomba tena kwa dhati sana. Kuna mahali pia anawaambia wanafunzi wake, anasema wakati utafika nitawaambia waziwazi kuhusu Baba, na wakati huo hamtakuwa na haja ya kuomba kwa Baba, mtaomba kwangu tu, inatosha. Yesu Kristo ndiye Bwana. Yesu Kristo ndiye Mungu. Yesu Kristo ndiye Mwokozi. Biblia inashuhudia hapa. Kwa hiyo tunapokuwa tukijifunza tuelewe kwamba ili kuweza kumjua Baba tunapaswa kufunuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nilimwomba Mungu wa mbinguni. Baada ya maombi ya muda mrefu ya kufunga, ndipo nikafunuliwa haya katika Biblia. Na yapo katika Biblia. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu tunapomjua Mungu ambaye haonekani kwetu, basi tunajifunza kuwa na ushirika mzuri zaidi na yeye, kwa sababu Mungu hajawahi kuonekana isipokuwa alijifichua yeye kupitia kwa mwili, akaja kama mwanadamu, ndipo sisi tukauona utukufu wake. Lakini atakaporudi, alisema atakuja na utukufu wake wote, atakuja na mawingu ya mbinguni, akiwa amekaa katika kiti cha enzi, akiwa amekaa katika mkono wa kuume wa nguvu. Atakuja na nguvu zote za Mungu. Mungu akubariki sana. Baba, asante kwa kutufundisha maneno yako. Tusamehe pale ambako hatujakuelezea vizuri. Tusaidie tukufahamu wewe zaidi na tuwe na ushirika mzuri na wewe zaidi. Tembea pamoja nasi katika wiki hii. Bariki Baba shughuli zetu, bariki kazi za mikono yetu. Wewe ndio unabariki kazi za wanadamu. Tembea pamoja nasi, tuepushe na mabaya yote, lakini zaidi sana tunakuomba upate kutupatia kibali mbele zako na mbele za wanadamu. Asante Baba kwa sababu umetufundisha. Tembea nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Uwe na wiki njema.